Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu, takatifu. Haleluya, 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 haleluya. Hebu kanisa tumwambie Bwana haleluya kwa sauti ya nguvu kabisa. Haleluya, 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 haleluya. Inua mikono yako juu. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie mtakatifu, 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 mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe, mtakatifu, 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 mtakatifu. Mwadhimishe, mwambie mtakatifu, mtakatifu, haleluya, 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 haleluya. Inua mikono, mwambie Bwana, mwambie haleluya, haleluya, haleluya.
Andereba Ribosika Ruanda Rabasheke Ribo Ria Shekekeke Ribo Sikete. Hallelujah. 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 Hey! Hey! Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Hallelujah. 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 Inua mikono juu wote mbele za Bwana.
Arabash.
Nyanyua juu kabisa mbele za Bwana.
Arabash.
You are holy.
Holy, holy. Yes, you are. Yes, you are.
You are holy.
Yes, you are. Yes, you are.
You are holy.
Yes, you are. Yes, you are holy.
You are holy.
Yes, you are holy. Yes, you are holy.
You are holy. You are
Holy. You are holy. You are holy.
Rabashe.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Reba shererererebo sika. Rema shererererebo.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah. Inua mikono juu mbele za Bwana.
Baba.
Tunakuabudu Bwana.
Kadabash.
Wewe ni mtakatifu.
Arabash. Kikiki. Dedede.
Wewe ni Bwana.
Dedika. Dada.
Inua tu mikono juu, funika macho yako mbele za Bwana.
Dadabash.
Mungu wetu yuko hapa. Mbele nina endelea, inazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana. Kanisa pekee yetu kwa sauti, mbele naendelea. Mbeleni ina kute. Mwambie kwa sauti, uyasikie Bwana. E Bwana. Weka tena mikono juu kwa sauti. Mwambie tena, e Bwana. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame. Kwa sauti mwambie yote. E Bwana, unipa. Kwa sauti, e Bwana, Kwa imani mwambie nisimame Bwana wa mabwana. Mara ya mwisho tena kwa sauti. E Bwana, rabasharararabosikererereba. Kwa imani nisimame, nipande milima yote, milima yote Bwana, Bwana wa mabwana. Weka mikono juu mbele za Bwana. Inua tu mikono juu, uwepo wa Bwana umetufunika jioni ya leo. Thank you Jesus. Thank you Lord. Endelea tukutafakari wema wa Bwana. Endelea tukutafakari uzuri wa Bwana. Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa. Ulisema naposhindwa nikuite, mimi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Inua tu mikono juu, sijui mahali unakopita. Alisema tukishindwa tumuite, na sisi tunataka tumuite jioni ya leo. Rabo shaka rararababo sika lalalaba shaka. Achilia tu kile unachosikia kwa Bwana. Achilia tu kile unachosikia kwa Bwana. Rabosika. Ukisikia kuomba, fungua tu sauti yako. Anza tu kuomba mbele za Bwana. Rabose kererebo shaka rarabasika. Fungua tu sauti yako. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana, ulisema nikishindwa nikuite. Paza sauti yako kwa Bwana. Rabosika talabashanda rababosika. Nisikie sauti za watu wanaomuita Bwana. Sauti za watu wanaomuita Bwana. Sauti za watu wanaomuita Bwana. Mwite Yesu, mwite. Mwite jioni ya leo. Mwite Bwana, ndio. Endelea tu kumuita Bwana. Endelea tu kumuita Bwana. Rabashererererebos. Uwepo wa Bwana umetufunika jioni ya leo. Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa nikuite, mimi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke. Rabashakatalalababoshe, uniongoze.
Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita, nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Oh, ulisema naposhindwa nikuite,
Nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu. Sema ee Yesu. Ongeza sauti, sema ee Yesu. Jioni ya leo sema ninakuita. Sema kwa sauti, nakuita. Sema Yesu. Sema kwa sauti, Yesu. Sema Yesu. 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 Onekana leo. Sema kwa sauti, onekana leo. Onekana leo. Yesu. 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 Endelea kuita, endelea kuita Yesu, ita. Endelea kuita Yesu, ndio. Ita Yesu, ita. Raba korobo shenderebo saka. Raba korobo koriandereba. Ita tu Yesu, ita. Robo sekereba shaka. Endelea ita Yesu, ita. Mwite Yesu, mwite, ndio. Paza sauti, mwite Yesu. Mwite Yesu jioni ya leo. Rabo sekerererereba. Oh, rikarararaba shenderererebo. Mwite Yesu, mwite. Mwite Yesu, ndio. Mwite Yesu. Raba korobo koriandereba. Sherererererebo. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha, ndio. Nena kwa lugha, ndio. Shandereba. Shenderaba korande. Riko robose. Reko raba sheke. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Mwite Yesu. Ita Yesu, ndio. Rabosi katarararaba. Reba shandarababa korobosika. Chochea, ita tu Yesu. Kuna watu wanapokea nguvu. Kuna watu nguvu za Mungu zinashuka juu yao saa hii. Kuna watu wanapokea upako juu yao. Upako. Ita tu Yesu, ndio. Usimwangalie wa kushoto wala wa kulia. Ita Yesu. Ita Yesu, ndio. Endelea, ita Yesu, ita. Ita Yesu. Ndio, ita. Ita Yesu, ndio. Raba shendereba koroboseka. Rekaraba shenderebo korobosika. Kuna watu nguvu za Mungu zinashuka juu yao. Kuna watu uweza wa Bwana unashuka juu yao. Mungu wako anaonekana leo. Mungu wako anashuka leo. Anajifunua leo. Oh, risandarabashata. Robo koriandarabasika. Robo koriandarabasika. Ita Yesu. Ndio. Chochea ita, chochea ita. Chochea ita Yesu, ndio. Chochea ita Yesu, ndio. Chochea ita Yesu, ndio. Anashuka jioni ya leo. Orobo sikanaraba. Renderebo sikarababosha. Thank you Jesus. Inua mikono juu mbele za Bwana. Funika tu macho yako. Kuna watu Yesu anajifunua kwao leo. Kuna watu Mungu anajifunua kwao leo. Nyosha tu mikono juu, ndio. Ndio. Kuna mama ninakuona umekuja semina kwa kujilazimisha kwa sababu ya mahali unakopita. Ninaona ukicheka kwa nje, lakini moyoni moyo unavuja damu. Moyo unavuja damu. Na ninaona ukisema, uko wapi Mungu wa Eliya? Uko wapi Mungu wa Eliya? Uko wapi Mungu wa Eliya? Huyo mama anapokea nguvu za Mungu. Yes, mahali ulipo. Mahali ulipo saa hii. Saa hii ndio. Yes. Huyo mama anapokea, hata zuia, ndio. Anapokea, ndio, yes. Ndio, anapokea. Anapokea. Anapokea, ndio. Anapokea, ndio. Yes.
Nyosha tu mikono juu. Sema Yesu. Sema kwa sauti, Yesu. Leo unapowadhuru, sema unapowadhuru wengine, na mimi usinipite. Natamani nikuone kwenye maisha yangu. Sema kwa sauti, natamani nikuone kwenye maisha yangu jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Sema amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Haleluya, haleluya. Naomba uketi kwenye upo Bwana. Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Asante Yesu. Niombe kwenye hii microphone niongezee tu mid na gain basi. Mid na gain. Hallelujah. Pigie Yesu makofi mazuri. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Na chukua kalamu na daftari na tuwakaribishe wale ambao wameungana nasi leo. Na nikukumbushe jambo moja kwamba siku ya kesho tutakuwa na maombi maalum, na kulingana na kitu ambacho Mungu atatufundisha leo. Na kama tulivyosema, ongeza tena midi kidogo, midi kidogo ya maiki. Na kama tulivyosema, kesho tutakuwa na lisali zima la maombi. Kwa hiyo leo tuna shule kwa muda mrefu kidogo, ili kesho tukija tuje tu kwa ajili ya kuomba. Na kesho jiandae kumuona Bwana. Amen. Basi funika macho yako niombe. Mungu, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante kwa uaminifu wako. Sema na mioyo yetu tena leo. Tuko tayari kupokea neno lako la uzima. Na ninaomba e Bwana, nitumie kama chombo chako kuachilia neno lako, neno la majira, neno la wakati. Asante kwa uaminifu wako kwamba utafungua masikio yetu ya ndani yapate kusikia ujumbe wa neno lako. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Tumekuwa na somo ambalo lina kichwa kinachosema yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi Mungu wako? Na tumeongozwa na kitabu kile cha Mika, Mika sura ya 7 na ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10. Mika sura ya 7 mstari wa 8 mpaka wa 10. Anasema hivi: usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu. Atanileta nje kwa nuru, kwenye nuru, nami nitaona haki yake. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfunika. Yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama.
Sasa atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Tumetazama kutokea kwenye hii mistari, tumejifunza kutokea hapa, na kwa wale ambao tumefuatana nao pamoja, nilikusemesha ya kwamba huyu mtu alikuwa anapita katikati ya vita na alikuwa amezungukwa na maadui, na wale maadui wakawa wanafurahia mahali anakopita, na wakawa wanamuuliza, mbona hatumuoni Mungu wako akikusaidia? Ulijidai una Mungu, ulijidai unafunga na kuomba, mbona hatumuoni Mungu wako akikusaidia? Na huyu mtu anamjibu huyu adui, anamwambia, nachojua usifurahi, kwa sababu namjua Mungu niliye naye, kwamba hata nikianguka atanisaidia nisimame, hata nikiwa katika giza yeye atakuwa nuru kwangu. Kwa tumejifunza kutokea hapo na tumetazama mambo mengi, na mimi singetamani tena kufanya marudio kwa sababu ya muda tunaokuwa nao. Uniruhusu niende moja kwa moja kwenye kipengele cha leo. Sema amen. Kipengele cha leo nahitaji usikilize vizuri, na ndicho ambacho kitatupeleka kwenye maombi siku ya kesho. Kwa natamani usikilize vizuri kwa utulivu, na kama unaandika andika. Mungu anaporuhusu upitie jambo gumu, Mungu anaporuhusu upitie jambo gumu, sio kwamba amekuacha. Mungu anaporuhusu upitie jambo gumu, sio kwamba amekuacha, ila ni sehemu ya njia yake. Mungu anaporuhusu upitie jambo gumu, sio kwamba amekuacha, ila ni sehemu ya njia yake ya kujifunua kama Mungu wako, ya kujifunua kama Mungu wako na kukufanya vile unavyotakiwa kuwa. Ni sehemu ya njia, ni sehemu ya njia yake ya kujifunua kama Mungu wako na kukufanyia kile, na kukufanya vile unavyotakiwa kuwa, na kukufanya vile unavyotakiwa kuwa. Andika tu, tutajifunza, utaelewa. Mungu anaporuhusu upite kwenye jambo gumu, sio kwamba amekuacha, ila ni sehemu ya njia yake ya kujifunua kama Mungu wako, kama Mungu wako binafsi, sio Mungu wa familia, sio Mungu wa kikundi, Mungu wako, Mungu wako binafsi, na kukufanya vile unavyotakiwa kuwa. Jana kwa sababu ya muda, kuna mistari sikukupa na kuna story ambayo sikukupa kwa sababu ya muda, ambayo inamhusu Isaka. Na kama unasoma Biblia unaweza ukaandika, nenda kasome kwa utulivu kwenye Mwanzo 26, soma sura nzima. Ukisoma Mwanzo 26 kuanzia ule mstari wa kwanza, unaona kukitokea shida ya njaa, na Isaka anapanga kukimbia nchi. Mungu anakuja anamwambia Isaka, usikimbie, kwa sababu nina kiapo na baba yako cha kukusaidia. Na Mungu anajifunua sio kama Mungu wake, anajifunua kama Mungu wa baba yake. Anamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako. Kwa Mungu anampa maelekezo, anamwambia usikimbie, kaa hapa kwenye nchi, Pamoja na kwamba kuna shida ya njaa na shida ya ukame, nenda kalime, nitakusaidia. Na Isaka akatii, akaenda akalima katikati ya ukame, hakuna mvua. Na Mungu wa Ibrahimu baba yake alimsaidia. Na ukisoma hiyo Mwanzo 26 unaona alipolima kwa kila kipimo kimoja, maandiko yanasema alivuna vipimo 100. Na Isaka akawa mtu mkuu sana kiasi ambacho mpaka Abimeleki alimwogopa. Akamfuata akamwambia, kijana, naomba uondoke kwetu, kwa sababu haiwezekani uwe na uchumi mkubwa kuliko nchi, ondoka. Lakini kilichofanya Isaka apate msaada kwenye ukame ni Mungu wa baba yake. Na kwa maneno mengine, Isaka alikuwa hajawahi kumwona Mungu akijifunua kama Mungu wa Isaka. Tunaenda sawa? Ila anajifunua kama Mungu wa Ibrahimu. Na leo tunasema Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo. Nilichotaka nikuonyeshe, baada ya huyu jamaa kuwa mtu mkuu, Biblia anasema Wafilisti waliinuka wakafukia visima alivyochimba baba yake. Isaka akaja akavichimbua, akachimbua cha kwanza wakagombania, akachimba cha pili wakakigombania, akachimba cha tatu, Biblia inasema akapata maji yanayobubujika, na kile kisima akakiita Rehoboth. Na anasema kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi. Ukisoma pale mbele, maandiko yanasema ndipo Isaka akamjengea Bwana madhabahu. Emsema akamjengea Bwana madhabahu. Sema kwa sauti kubwa, akamjengea Bwana madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, ngoja tupite hapo kidogo, haiko kwenye somo la leo, lakini angalau utangulizi utatusaidia kwa kitu Mungu anachotaka kutupa leo. Mwanzo 26 ule mstari wa 23 mpaka wa 30. Mwanzo 26 mstari wa 23 mpaka wa 30. Anasema hivi. Mstari wa 23 ni baada ya mstari wa 22. Amechimba kisima cha Rehoboth, amepata maji yanayobubujika, na akasema Bwana ametufanyia nafasi. Mstari wa 23 maandiko yanasema akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Alipofika Beersheba, maandiko yanasema Bwana akamtokea usiku ule ule, akasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako. Hasemi mimi ni Mungu wako, anasema mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi nipo pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Kwa Mungu anamwambia haya yote nitakayokufanyia sio kwa ajili yako, ila ni kwa ajili ya Ibrahimu baba yako. Ukisoma ule mstari wa 20, ule mstari wa 25, Biblia anasema akajenga madhabahu huko. Manake huyu ni Isaka. Ngoja nikueleza kitu hapa. Huwezi kufika level ya kujenga madhabahu yako na Mungu wako kama Mungu hajajifunua kwako. Tunaenda sawa? Okay. Ngoja nieleze kwanza hapa, niangalie kidogo. Macho ubaoni. Macho ubaoni. Nikuelezee kidogo hapa. Tunamkumbuka Yakobo alipomkimbia ndugu yake Esau wakati anaenda kwa mjomba wake Labani. Alipofika pale Betheli, Mungu akamtembelea kwa njia ya ndoto. Alipoamka pale anasema, Mungu yuko hapa na mimi sikujua. Maandiko yanasema Yakobo akaachilia sadaka pale, na yeye pia akajenga madhabahu.
Akasema ikiwa utanisaidia huko nakoenda na ukanifanikisha na nikarudi salama, mahali hapa nitakuja kukutolea sadaka na kila sehemu ya 10 ya kila utakachonipa. Nitaka uone mpaka Yakobo anafika mahali pa kujenga madhabahu na kuachilia sadaka ni baada ya kumuona Mungu kibinafsi. Amemuona, sio Mungu wa kuambiwa kwamba sasa nilimuona Mungu amenivusha. Amemuona uso kwa uso. Na nilichotaka uone, na Isaka na yeye baada ya kuona kwamba amelima kwenye ukame, amevuna, amepita kwenye hii vita ya visima, wamefikia cha kwanza, cha pili, lakini amechimba cha tatu akapata maji yanabubujika. Akasema this kind of God. Akasema kama wa Nigeria, this kind of hallelujah. Kwa hiyo alipoenda Beersheba na Mungu tena akamtokea usiku ule ule, maandiko yanasema akajenga madhabahu. Emsema akajenga madhabahu. Sema kwa sauti kubwa, akajenga madhabahu. Alafu cheki, baada ya kujenga madhabahu pia sema akaliitia jina la Bwana. Kwa hiyo baada ya kujenga ile madhabahu, kwenye ile madhabahu akaliitia jina la Bwana. Sasa nachotaka uone ni hiki. Akapiga hema yake huko na watumwa wake wa Isaka wakachimba kisima huko. Ule mstari wa 26, baada ya Isaka kukutana na Mungu kibinafsi na akajenga madhabahu mahali ambako yeye atakutana na Mungu wake personal, sio Mungu wa baba yake tena. Na kuanzia hapa ndipo Mungu anajifunua kama Mungu wa Isaka, sio Mungu wa Ibrahim tena. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ule mstari wa 26, baada ya Isaka kukutana na Mungu na akajenga madhabahu, cheki anachosema. Ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzath rafiki yake na Fikoli na jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mwanijia nanyi mmenichukia, mmenifukuza kwenu? Cheki wanachosema. Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe. Wameona saa ngapi? Baada ya kujenga madhabahu. Kabla hajajenga madhabahu walikuwa wanamuona Mungu wa Ibrahim. Ila baada ya kujenga madhabahu, angalia wanachosema pale. Hawasemi tumemuona Mungu wa baba yako. Okay, twende vizuri. Kama Mungu anajifunua kama Mungu wa Ibrahim, inamaanisha na hawa wangekuja kumwambia tumemuona Mungu wa baba yako. Lakini angalia wanachomwambia. Wanamwambia hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe ya kuwa hutatutenda mabaya. Maana wamegundua hapigani yeye. Anaelewa, angesema amina. Okay, ngoja nijaribu hivi. Kabla hawajamuona Mungu wako watapigana na wewe, ila wakishamuona Mungu wako wataelewa hii level ya battle sio yeye tena, ni Mungu wake ameingia kazini. Tunaenda sawa? Na utaelewa sasa Mungu anaposema nyamaza kimya ili nikupiganie. Umepigana wewe yatosha, sasa niachie niingie ulingoni. Kwa hawa wanamwambia, cheki wanachomwambia. Wanamwambia wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano ya kwamba hutatutenda mabaya, iwapo sisi hatukukugusa wewe wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani. Nawe sasa umbarikiwa wa Bwana. Mwanzoni wanapigana naye hawakujua ni mbarikiwa wa Bwana, ila leo iwe kwako katika jina la Yesu. Hiyo amina hiyo sio Sio amina ya watu wanaotaka Mungu ajifunue kibinafsi. Okay. Si tunakumbuka Elisha alipotoka pale baada ya Elia kutwaliwa akachukua vazi. Alipofika kwenye ule mto wa Yordan alisemaje? Uko wapi Mungu wa Elia? Sio Mungu wake. Na Mungu wa Elia akashuka. Ila sio Mungu wake, ni Mungu wa nani? Kwa hiyo kuna mtu uko hapa, inawezekana Mungu wa mchungaji wako au Mungu wa mama yako au wa nabii mkuu au Mungu wa aposto wako. Ndio maana hata Elisha alipopita pale Yordan akajua hapa nikiita Mungu wangu hapa sijafika kwenye hizo level. Akasema uko wapi Mungu wa Elia? Okay. Kwa nini watu tunaenda kupakwa mafuta ya kitimoto? Ni kwa sababu hatujamuona Mungu wetu. Tumemuona Mungu wa profeti. Tumemuona Mungu wa nabii. Pazia la hekalu lilipopasuka, kila mtu alipata access ya kuwa na Mungu wake. Ndio maana kesho na sisi tunajenga madhabahu kama Isaka. Mwambie jirani, kesho tunajenga madhabahu. Alafu mwambie madhabahu inajengwa na sadaka, sio maneno. Alafu mwambie ili madhabahu yako iwe na nguvu. Mwangalie usoni, usiniangalie mimi. Tazama usoni, mwambie ili madhabahu utakayojenga kesho iwe na nguvu, inategemea vitu vitatu: ibada, maombi na sadaka. Ibada, maombi na sadaka. Na kwenye kipengele hicho cha sadaka, aina na kiwango cha sadaka, wingi au uchache wa sadaka ndio unaofanya madhabahu iwe na nguvu, iwe na moto au isiwe na moto. Tunaenda sawa? Madhabahu yoyote sadaka zikipungua na moto unapungua. Daka hilo. Kwa tunapokuambia toa sadaka, sio kwa ajili ya madhabahu ya kanisani, ili madhabahu yako iwe na moto. Ndio maana baada ya Isaka kujenga madhabahu, hawa watu wakagundua kwamba hii level aliyoenda huyu bwana mdogo, hatupigani na yeye tena. Hapa tunapigana na Mungu wake. Na tukijaribu kupigana na Mungu wake tunashindwa. Jana nilisema ukiona huwezi kushindana naye, ungana naye. Jamaa alikifanya Abimeleki. Akasema lo, level uliyoenda siwezi kupigana na wewe, naomba niwe upande wako. Na kuna watu baada ya semina hii maadui zako kandarabashatarabasi walikuwa hawakusalimia, utashangaa shalom shalom. Umeamkaje? Hebu tuambie umeamkaje. Sio kwamba wanakufurahia, wamegundua ya kwamba sasa hivi uko level nyingine. Hupigani wewe, anapigana Mungu wako kwa jina la Yesu. Sema amina kama mnanielewa. Haleluya. Ule mstari wa 30, cheki walichofanya. Biblia sema basi wakamfanyia kalamu sherehe. Mwe kufikiri watu waliokuwa wanapigana na wewe wanakufanyia kitchen party? Hem, sema wakamfanyia kalamu. Okay, labda huwezi kuona uzito kama hujawahi kusoma hii vita ya visima hii na namna jamaa alivyomfukuza, kwa namna alivyopigana naye, alafu leo anamfanyia kalamu. Baba, katika Yesu, maadui zangu wanifanyie kalamu Baba, itakuwa katika jina la Yesu. Kwenye hii kalamu waliomfanyia, Biblia sema nao wakala, kwa waliandaa kitimoto na kukuchoma. Alafu anasema wakanywa, waliandaa juisi, juisi ya embe, Maziwa ya mtindi kama wale wanaotuhudumia wanavyotuandalia mpaka ule mstari wa 31 sema, wakaondoka asubuhi na mapema, wakaapiana wao kwa wao, kisha Isaka akawapa ruhusa, nao wakaenda zao kwa amani. Haleluya. Sasa turudi kwenye kipengele cha leo. Nimekwambia hivi, Mungu anaporuhusu upitie jambo gumu, sio kwamba amekuacha, ila ni sehemu ya njia yake ya kujifunua kama Mungu wako. Hapo sasa umeelewa, kujifunua kama Mungu wako. Sema amina kama umeelewa hiyo. Asante Yesu. Sasa tunaweza tukaendelea na kukufanya vile unavyotakiwa kuwa. Sasa andika Petro wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 10. Nataka utazame huu mstari. Petro wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 10. Anasema hivi, na Mungu wa neema yote, fuatisha pamoja nami, sema na Mungu wa neema yote. Ukiona ambaye hasemi kwa sauti ni Abimeleki. Sema kwa sauti, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa, sema tena, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Si kama mmeona huu mstari. Nilipousoma nilitafakari, nikamuuliza Mungu maswali kwamba kwa nini uingie gharama ya kututengeneza na kututhibitisha na kututia nguvu baada ya mateso? Kwa nini usizuie mateso? Si kama mmenisikia? Anasema mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe, sio wewe, yeye mwenyewe atawatengeneza. Okay, kwa nini uingie gharama ya kututengeneza? Si uzuie tusipite kwenye mateso? Kwa nini uingie gharama wakati unaweza ukazuia nisiumwe? Unaweza ukazuia adui zangu wasinizuru. Unaweza ukazuia biashara yangu isife. Kwa nini uingie gharama? Na ndio maana jana nikakwambia mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kuna mwingine mstari kama huu ataugeuza kwa sababu anaamini Mungu hawezi kuruhusu upite kwenye mateso. Ndio maana ukishakuwa huli tena, hunywi tena uji, unakula makande. Wakati unaokoka tutakufundisha ukipita kwenye jaribu umetenda dhambi. Ila ukishakuwa tutakufundisha vitu vigumu vya namna hii. Sasa wakati nimesoma huu mstari kwenye Kiswahili, kuna kitu ambacho nilitamani kukiona na sikukiona kwa undani. Nikatafuta Biblia za Kiingereza, nikasoma Amplified Bible, nikapata kitu ambacho nilitamani kukiona. Anasema hivi, after you have suffered for a little while, the God of grace, who imparts his blessings and favor, who called you to his own eternal glory in Christ, will himself complete, confirm, and strengthen and establish you. Kwenye mabano ameongeza kitu nilichokuwa nakitafuta. Anasema and making you what you ought to be. And making you what you ought to be. Na kukufanya vile unavyotakiwa kuwa. Kiswahili chake anasema na baada ya kumaliza mateso yenu Wa muda, Mungu wa neema yote, ambaye aliwaita katika utukufu wake wa milele katika Kristo, atawafanikisha. Emsema atawafanikisha. Kwa hakuna kufanikiwa bila kupita kwenye nini? Sema amina. Sema amina. Okay, can I prophesy? Umesikia prophesy. Pokea gari zuri kwa jina la Yesu. Umeona? Kuna mtu amesema amen, I receive, I connect. Okay, macho ubaoni. Nipungie mkono namna hii. Unajua hii ndio inasababisha sasa mtu anaombewa, anatabiriwa, anasema naona Mungu anaenda kukufanya mtu mkubwa. Okay, umeombewa, umepewa na neno la kinabii. Ukishatoka hapo, mchakato wa kukufanikisha lazima uteswe kwa muda kidogo. Kwa unapita kwenye kuteswa kwa muda kidogo, unasema hii ni mizimu ya familia hii. Yule nabii hakuwa wa Mungu, yule ni Alikutabiria ila hakukwambia mchakato. Tazame jirani, mwambie hakukwambia mchakato. Saidia kumtikisa, akikasirika ataniona hapo nje. Mwambie kuna mchakato. Alafu anasema na kuwafanya vile mnavyopaswa kuwa. Sema vile mnavyopaswa kuwa. Sema kwa sauti kubwa, vile mnavyopaswa kuwa. Sema tena kwa sauti, vile navyopaswa kuwa. Haya, kila mtu na jirani, mwangalie jirani uliyekaa naye. Wewe mwangalie, kila mtu na jirani, kila mwangalie usoni. Mwangalie usoni, mwambie rafiki yangu shalom shalom. Mwambie kwa sauti kubwa, baba mbona? Mwambie naomba uniazime milioni 20. Okay. Mwambie tena naomba tukimaliza semina unipe lift, usiniache. Usiniache. Maana yake nini? Kuna watu wengi mahali tulipo sipo tulipotakiwa kuwa. Vile tulivyo sivyo tulivyotakiwa kuwa. Na ndio maana huyu mwimbaji akaimba, maombi yangu yafike kwa moyo uliopondeka utadhara, ni kiu yangu
Ja
haja ya
nifana
ifanane na. Simbe kwa mazoea,
nifanane na
nifanye kama we unifinya
nifinyange wakinitazama
wakini tazama wakuonewe unifinya
finyange.
nifi. Unaweza ukaelewa maombi ya kesho yatakuwaje. Amen. Okay. Sasa kabla hatujaanza kuuchambua huo mstari, nikuonyeshe tena kitabu cha Danieli. Andika Danieli tena. Andika Danieli sura ya 6 mstari wa 26 mpaka wa 28. Natamani uelewe ili kesho tukija kuomba uje kuomba na mzigo kwamba Mungu wangu onekana. Onekana. Sio Mungu wa baba yako, Mungu wako aonekane. Danieli 6 mstari wa 26 mpaka wa 28. Kama una macho na yanaona, chungulia hapo. Kama una macho na yanafanya kazi, Chungulia hapo Danieli 6 ule mstari wa 26 mpaka wa 28. Na kama umefika hapo pamoja nami sema amen. Aya, tusome kwa sauti kubwa, twende. Ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watatetemeka na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli. Maana yeye ndiye Mungu aliye hai, adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. 27. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Mstari wa 28 kwa sauti kubwa. Basi weka pause kwanza hiyo basi, usisome haraka. Sema basi. Maana yake baada ya haya yote yaliyotajwa hapa juu, si ndio? Haya, rudia tena basi. Ehe, endelea kilichofuata. Ehe. Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Okay. Sasa hapa andika mambo matatu. Andika mambo matatu kwenye hii ya Danieli, sio ile ya Zaburi. Ya. Sio ile tuliyosoma ya Petro, hii ya Danieli. Na kuwekea hivi ili iwe rahisi kuelewa. Jambo la kwanza, andika Danieli alipita kwenye jaribu zito na Mungu akamnyamazia kimya. Danieli alipita kwenye jaribu zito au kwenye kipindi cha mateso na Mungu akamnyamazia kimya. Daniel alipita kwenye kipindi cha jaribu zito au kipindi cha mateso na Mungu akamnyamazia kimya. Na jana nilikuonyesha na juzi tulisoma kwamba waliinuka wenzake kwenye ufalme baada ya kuteuliwa, wakaona Daniel ana kibali kuliko wao, wakasema huyu mtu inabidi tumchongee kwa mfalme ili kibali alichopata kiharibike. Na wakatafuta kosa juu ya Danieli, hawakuliona. Wakajua huyu jamaa anampenda Mungu sana. Kwa hiyo wakatafuta sana kwenye mambo ya Mungu wake, wakatunga sheria kwamba mtu yoyote asiombe isipokuwa kwa miungu ya huyu mfalme. Na sheria ikatungwa na ikapitishwa. Na ilipotangazwa, Daniel akasema msinitanie. Kwa nini? Siku nikirudi tena Sanya Juu, sema amen. Nitakufundisha tena somo hapo juu ya siri ya mafanikio. A secret to success. Mafanikio ni siri. Na adui akitaka kukuangusha anatafuta kwanza siri ya kinachokupa kufanikiwa. Na hawa wenzake walipokuwa wanashindana na Danieli, walitafuta kwanza siri inayompa kibali kwenye hii serikali. Wakagundua kinachompa kibali, siri ya mafanikio ni prayer. Na ndio maana wakaenda kushambulia ile siri ya mafanikio, wanamzuia kuomba. Na Danieli akajua kabisa kwamba nikiacha maombi nimeisha, nikiacha kuomba nimeisha. Na ndio maana hata baada ya hii sheria kutungwa, maandiko yanasema Danieli aliomba mara tatu kwa siku. Manake aliongeza kuomba. Na walipoona ameomba, ndio wakamkamata, wakamtupa kwenye tundu la simba. Kwenye mchakato wote huo wamekaa vikao vya hila, Mungu amenyamaza. Wanatunga sheria, Mungu amenyamaza. Wanabadilisha sheria, Mungu amenyamaza. Na sawa na mkamata, Mungu amenyamaza. Na kuna mtu unashandalize raba shata, sawa amekukamata, unatamani Mungu a show up, ajioneshe. Yani kama vile ufanye shaka, kama vile upako uwapige kama radi ya moto waanguke. Unafanya kwa jina la Yesu, Mungu amenyamaza. Alafu wanaanza kukucheka, yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi? Kama yupo sangezuia hii sheria isipitishwe. Kama yupo sangezuia tusikukamate. Mungu amenyamaza. Kwa hiyo Kama hujajifunza somo la namna hii, kipindi Mungu amekunyamazia na wanakudhihaki, ulisema una Mungu, tumuone basi. Ulisema wewe na Mungu mko kindakindaki, tumuone. Tena wanaongeza na mijeredi kabisa, wanakutemea na mate, wanachana na nguo zako, wanakudhihaki. Yuko wapi Mungu wako? Yuko wapi? Na kwa sababu wewe hujajifunza na ukamwelewa Mungu, unaenda kwa hisia, unatamani Mungu wako aonekane saa hiyo, alafu Mungu anasema kama vile Yesu alivyosema, saa yangu bado. Tazama jirani, mwambie saa ya Mungu bado. Ndio maana wapendwa wengi watu wanavunjika moyo na kuacha kuomba. Wengi wanavunjika moyo na kuacha kuomba kwa sababu saa umekamatwa, saa unafanyiwa vibaya, saa unapita kwenye mateso, unatamani huyo Mungu ajionyeshe, yani kama vile wale watesi wakutwe na kitu kizito, alafu Mungu anakunyamazia. Na ulilala unaomba usiku kucha. Sitasahau siku moja nimeenda kwenye interview. Kwanza nilifunga tatu kavu, nikaenda na kutoa na sadaka inayouma. Usiku kucha nikalala niko raba saka raba shata, baba kibari, baba kibari, baba kibari, mpaka sauti kakauka, baba kibari, baba, usiku kucha. Utiisho, baba nikisimama mbele yao wakuone wewe. Niliomba. Nimeenda kwenye interview, nimefika pale, wameishia tu kuniangalia wakisema ondoka. Niliumia. Nikasema usiku wote nimelala naomba, basi hata wangenifanyia interview nikose, lakini nilifanyiwa nini? Interview. Niliumia sana. Siku iliyofuata niliacha kuomba. Kanisani wakatangaza mfungo wa maombi ya tatu kavu, nikamwambia nendeni mkaombe nyie. Haiwezekani nimeomba alafu nafika kwenye interview wananiangalia tu wananiambia wewe ondoka. Nimekuja kwenye interview naondokaje? Lakini sikia, saa ya kuitwa kwenye kazi nikashangaa ka message. Alo, umeteuliwa na wewe kuja kufanya kazi kwenye hii taasisi yetu. Umepita kwenye interview. Nikauliza interview nilifanya saa ngapi? Si mliniambia niondoke. Hiyo ni kimoyo moyo. Nikaenda. Baada ya kuanza kazi nikaanza kujipendekeza pendekeza kwa waliokuwa wanafanya interview. Mmoja nikamuuliza, kaambia kwa nini siku ile mliniambia ondoka? Asema ulivyoingia tuliona utukufu wa Bwana umekufunika na tukakuona ni mtu wa Mungu. Kwa hatukuona haja ya kukuinterview. Usipomwelewa Mungu, tazama jirani mwambie mjue sana Mungu ili uwe na amani. Niliona kama nimepoteza muda hivi kuomba usiku kucha, kumbe saa ya Mungu bado. Njia za Mungu sio sawa na njia za nani? Sasa unajua kanisani haya mafundisho hatufundishwi. Tunafundishwa tu kwamba ukikohoa mizimu. Mtoto amepata marks mbaya mizimu. Kazini umekutana na vita. Na mimi ni masomo yangu kabisa, na mimi sijui kama hii wiki inaisha sijakufundisha. Endelea kuniombea. Lakini lazima tukae chini tujifunze kumjua nani? Kumjua Mungu ili tuwe na amani. Danieli wakati anafanyiwa yote haya, Mungu amenyamaza. Unafikiri saa Danieli amekamatwa alikuwa haombi? Alikuwa anaomba Mungu onekana, na alikuwa anawaambia Mungu wangu ataonekana. Wanamwambia wewe, yuko wapi Mungu wako? Tikise uliyekaa naye mwambie yuko wapi Mungu wako? Tikise kabisa, kasirika ataniona pale nje, mtikise. Jambo la pili, andika. Andika, Mungu wa Danieli alijifunua baada ya jaribu kuwa zito kwa Danieli. Mungu wa Danieli alijifunua kama Mungu wake baada ya jaribu kuwa zito. Kumbuka pointi ya jana, Mungu anajifunua jaribu linapokufikisha njia panda. Umeshajaribu mbinu za kibinadamu, akili zote za kibinadamu, akili yako ikigoma, ikifika mwisho, Mungu ndo anaingilia kati. Kwa hiyo jambo la pili, Mungu wa Danieli alijifunua kama Mungu wake baada ya jaribu kuwa zito kwa Danieli.
Na naposema zito, manake hata wale watesi wameshajua kabisa kwamba hapa hawezi kufanyaje, kuchomoka. Walipomtupa kwenye tundu la simba, ninaamini walienda kula kitimoto, wakasema kazi tumemaliza. Lakini hawajamaliza mpaka Bwana amesema imekwisha. Bwana asiposema imekwisha, hakuna adui anayeweza kusema imekwisha. Hawa watu walifurahi wakasema tumemweza, tumemweza. Lakini katikati ya jaribu limekuwa zito, yuko katikati ya simba, Mungu akatuma malaika. Huyu mfalme anakuja, Danieli anasema jana na leo. Ambia uko hai? Ambia Mungu nayemtumikia alituma malaika. Angalia mahali Mungu ametuma malaika, yuko katikati ya moto umeshakuwa mzito, hakuna dalili ya kuchomoka hapo. Lakini huku kote Mungu alinyamaza. Sasa jambo la tatu, andika jambo la tatu. Jambo la tatu, andika, baada ya Mungu kujifunua kama Mungu wake, baada ya Mungu kujifunua kama Mungu wake, ndipo akamfanikisha Danieli. Baada ya Mungu kujifunua kama Mungu wake, ndipo akamfanikisha Danieli katika awamu mbili, katika vipindi vya viongozi wawili, awamu mbili. Baada ya Mungu kujifunua, baada ya Mungu kujifunua, baada ya Mungu kujifunua kama Mungu wake, ndipo akamfanikisha Danieli katika awamu mbili. Andika hivyo hivyo, awamu mbili itakusaidia. Awamu ya kwanza ya Dario na awamu ya pili ya Koreshi. Na ukishamaliza kuandika, macho ubaoni. Natamani kufanana na, natamani siku zote za maisha, siku zote za maisha. Sasa sikia, sikia. Mwe kuomba au fikiri mtu anamuona Danieli kwenye hii awamu ya Dario, namna anavyofanikiwa, na awamu ya Koreshi namna anavyofanikiwa. Alafu hakuwepo wakati Danieli anapita kwenye huu mchakato wa mateso. Ni rahisi sana kuanza kuomba, Mungu nifanikishe kama Danieli, nifanikishe kama Danieli. Lakini ninachotaka nikusaidie, kuna mchakato. Mchakato wa kwanza ni mateso. Emsema mateso. Na ndio maana Danieli kabla hajafanikiwa kwenye hizi awamu mbili, amepita kwenye hichi kipindi, hakikuwa chepesi. Amepita kwenye hichi kipindi na Mungu alipojifunua ndio Danieli akafanikiwa. Sasa kuna watu wengi ambao tunatamani kufanikiwa, lakini mchakato wa kutufanikisha huo Mungu upeleke likizo, huo upeleke likizo. Ni watu wangapi kwa staili hii tumepishana na magari ya mishahara? Watu wangapi tunamkemea Mungu kwa kujua ni shetani? Kuna mtu anakazana kabisa, toka toka, alafu Mungu anakutazama sema, hujajua, hujakuwa. Nataka nikakufanikishe ila hujajua mchakato. Na unajua sisi wapendwa tuna kaufahamu fulani hivi, yani kwamba Mungu ni mlaini mlaini hivi. Ngoja nikwambie kwa nini Mungu anakupitisha kwenye mchakato, labda huko mbele tutajifunza kimaandiko. Anatamani kwamba watu wakuone kuanzia ulikotoka mpaka mahali anapokufikisha, ili ukishafika hapa juu waseme kwa kweli, kama si Mungu aliyekuwa pamoja naye, Israeli na aseme sasa. Lakini pia anataka kukunyenyekesha.
Umewahi kufikiri kwa mfano kama hivi leo mimi nimekuja hapa Moshi nijaze viwanja kama anavyojaza mtumishi wa Mungu yule? Wewe na uhakika kesho nikipita hapo barabarani mkinisalimia siitiki. Shalom, shalom. Kwanza mnanitandikia carpet. Mkinizingua mnalala kabisa, nitembee juu yenu. Ili kuondoa kiburi, Mungu anakupitisha kwenye nini? Mchakato. Hata ungeinuka vipi, utasema si kwa akili zangu, si kwa elimu yangu, ila hii ni nini? Ni neema ambayo nimepewa bure, sio kwamba nastahili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amina kama unanielewa. Sasa turudi kwenye ule mstari wetu wa Petro. Umeshaandika, usiandike tena. Nitaka ni angalau nikupe utangulizi huu ili uweze kuwa rahisi kuelewa kile ambacho Mungu anataka ukidaki jioni ya leo. Anasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, sema muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Sasa kwenye huu mstari tuna mambo matatu tena. Kwenye huu mstari wa Petro wa kwanza 5:10 tuna mambo matatu. Karibia tunamaliza. Jambo la kwanza, andika. Andika, kabla Mungu hajajifunua kwako kama Mungu wako, anakuita kwa neema yake. Kabla Mungu hajajifunua kwako kama Mungu wako, anakuita kwa neema yake kwa ajili ya kile alichokikusudia kwako. Kabla Mungu hajajifunua kwako kama Mungu wako, anakuita kwa neema yake kwa ajili ya kile alichokikusudia kwenye maisha yako. Kabla Mungu hajajifunua kwako kama Mungu wako, anakuita kwa neema yake kwa ajili ya kile alichokikusudia kwenye maisha yako. Wale wanaosoma habari ya Paulo ambaye ni mtume aliyekuwa anaitwa Sauli, tunafahamu kwenye kitabu cha Waefeso anasema, na Mungu wa neema yote aliyeniita tangu tumboni kwa mama yangu. Kwa hiyo aliitwa kwa neema ya Kristo tangu akiwa tumboni. Sema amen. Sasa hapa ndo tunaanza shule, kaa vizuri, sema amina. Mwambie jirani ndo darasa linaanza. Mwambie kwa sauti kubwa, ndio darasa linaanza, kaa vizuri. Haleluya. Okay. Ukisoma habari ya Yeremia, andika Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5. Ni mistari tunaisoma kila siku, lakini nataka nikuonyeshe kitu pale. Anasema hivi, Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5, anasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Kwa maana yake na Yeremia aliitwa kwa neema ya Mungu akiwa bado wapi? Tumboni. Aliitwa kwa ajili ya kitu gani? Awe nabii wa mataifa. Tunaenda sawa? Mbona mseme amina? Ameitwa ili awe nabii wa mataifa. Sasa kama Yeremia ameitwa tangu tumboni kwa neema ya Mungu awe nabii wa mataifa, kuna mtu kwa hapa umeitwa tangu tumboni kwa neema ya Mungu uwe mwimbaji, umeitwa kwa neema ya Mungu tangu tumboni uwe mfanyabiashara, umeitwa kwa neema ya Mungu tangu tumboni uwe mtumishi, uwe mchungaji, umeitwa kwa neema ya Mungu tangu tumboni uwe msaada wa familia. Amekuita. Amekuita.
Na yeye anakuita kwa makusudi yake, sio kama unavyopenda wewe. Kwa mfano, mimi nilitamani kuwa mhasibu, kufanya kazi benki, na nimesoma masomo ya biashara, commerce na bookkeeping. Lakini wakati wa kusoma, wa kwenda kusoma faculty kule chuo, nimechagua uhasibu, nikakalishwa kikao na familia. Miaka hiyo hakuna hizi microfinance. Wakaniambia ukisoma uhasibu unaenda kuwa mhasibu kwenye benki ya nani? Akaniambia kasome ualimu, ukimaliza kazi nje nje. Lakini pia ndiyo kazi ya familia, wote ni walimu. Lakini nachotaka nikuonyeshe, nikajikuta nimeenda kwenye ualimu, lakini kitu Mungu alichoniitia sio uhasibu, sio ualimu, ni kazi ya utumishi ambayo naifanya leo. Na wakati ananiita kwa neema yake, mimi sikujua, wazazi hawakujua, marafiki tuliocheza nao hawakujua. Na kuna marafiki walipoona sasa ni mtumishi, ninahubiri, wananiona kwenye TV, wanasema ese, ndo wewe kabisa, wewe tunayekufahamu. Sio swala la mnanifahamu, ni swala la Mungu aliyeniita tangu tumboni kwa ajili ya kazi hii. Sema amina kama mnanielewa. Na ndio maana kuna mtu uko hapo unanisikiliza, Mungu amekuchagua, amekutenga kwa ajili ya kazi fulani, amekuita kwa ajili ya kusudi fulani, haijalishi unajua, haijalishi hujui. Na Mungu anapoleta semina ya namna hii, anatafuta wale aliowaita tangu tumboni, hawarudishe kwenye nafasi zao. Anatafuta wale kina Sauli ambao wana kitu cha utumishi ndani yao, lakini wamepita kwenye kipindi cha mateso, na kile kipindi kimedairuti kitu Mungu alichoweka kwenye maisha yao. Mungu anawatafuta. Inawezekana ni wewe, na mimi nina uhakika kabisa kwamba kabla wiki haijaisha, ile neema aliyoachilia kwenye maisha yako tangu tumboni ataiachilia tena wiki hii kwa jina la Yesu. Hiyo neema itakutakasa tena, hiyo neema itakuweka wakfu tena, hiyo neema itakusimamisha tena. Sema amina kama unanielewa. Inawezekana unajidharau leo, lakini mbingu zikikutazama zinakuona kama msaada wa familia, zinakuona kama majibu ya taifa, zinakuona kama majibu ya sanya juu, lakini wewe unajidharau. Mungu amenituma kukusemesha ya kwamba kuna namna anatamani uwe. Haijalishi shetani amesema huyu hawezi kuwa, maadam Bwana alikuchagua tangu tumboni, kwa neema yake anakusaidia uwe kama anavyotaka, anakusaidia uwe kama unavyotaka. Sema amina kama unanielewa. Nimesema sema amina kama unanielewa. Inawezekana wameloga kuzuia usiwe Bwana anavyotaka. Hata kama wameloga, waambie msifurahi sana enyi mlioniloga, maana Bwana hawezi kunyamaza. Ameweka kitu kwenye maisha yangu, hawezi kuacha uchawi unyamazishe alichoweka kwenye maisha yangu. Hawezi kuacha vita ulionayo inyamazishe alichoweka kwenye maisha yako. Na ndio maana anakutengeneza leo, anakufanya ulivyotakiwa uwe katika jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Mandarabashatarabasiki. Sijajua umetengwa kwa ajili ya kitu gani, lakini unisikilize, hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati mbaya, hayupo. Hayupo. Nasema hayupo. Haijalishi mahali unakopita, kuna namna Mungu anatamani uwe. Kuna namna Mungu anatamani uwe. Na maandiko yanasema huyu Mungu haangalii kama wanadamu. Yeye anaangalia moyo, anaangalia na kila alichokiweka kwenye maisha yako. Inawezekana wanadamu wakikutazama wanasema hufai, Mungu anasema hiki ni chombo changu kiteule. Inawezekana wanadamu wakikutazama wanasema familia anayotoka hawezi kuwa hivi. Mungu anasema mimi ndo niliruhusu apite kwenye hiyo familia. Orabashanda rabasaka. Na anasema neema yake inakutosha. Katikati ya familia uliyozaliwa, neema ya Mungu inakutosha. Katikati ya vita ulionayo, neema yake inakutosha. Sema amina kama unanielewa. Tazame jirani, mwambie nimeitwa tangu tumboni. Mwambie kwa sauti, nimeitwa kwa neema yake.
Mwangalie jirani usoni, mwambie nimeitwa kwa neema yake. Sijui kama kuna mtu ananielewa. My God. Kuna mtu huko hapa Mungu ananionyesha amekuita uwe majibu ya familia, lakini ninaona unapita kipindi cha mateso na umejikatia tamaa, umejikatia tamaa, umejikatia tamaa, umejikatia tamaa. Lakini Mungu anasema nilimuita kwa neema yangu, nilimuita kwa neema yangu ili asimame kwa ajili ya kuniwakilisha kwenye hiyo familia, asimame kama majibu kwenye familia, awe msaada kwenye familia. Oh, haijalishi mahali anakopita, nilichosema juu ya maisha yake hakiwezi kutanguliwa na mazingira anayopita. Haijalishi mazingira ulionayo, Mungu alichosema kwenye maisha yako hakiwezi kuondolewa na maneno ya wanadamu, hakiwezi kuondolewa na uganga na uchawi, hakiwezi kuondolewa na vita ulionayo. Na ndio maana Mungu anakifuatilia, maana alikuita kwa neema yake tangu tumboni kwa mama yako. Umeitwa. Nasema umeitwa. Kuna mtu mmoja anasema naye hapa ananielewa. Umeitwa, umeitwa. Nasema umeitwa. Kuna msichana yuko hapa, nguvu za Mungu zitamfunika, maana Mungu ana haja na wewe, ana kazi na wewe. Na ninaona huko mahali umejikatia tamaa, Mungu ana mpango mkubwa na maisha yako kwenye hiyo familia. Ana kazi na wewe kwenye hiyo familia. Haijalishi umekatiwa tamaa na ndugu zako, Mungu hajakukatia tamaa. Haijalishi vita unayoipitia. Orobo sanda rabashata, nguvu za Mungu ziko hapa. Risanda rabashata, orobo sanda. Mungu amekuita kwa neema yake, amekuita kwa neema yake, na hiyo neema inashuka juu yako tena, inashuka juu yako tena, inashuka juu yako tena, inashuka juu yako tena. Oh, risika mandara orobosata. Hiyo neema ilisaidia usife ukiwa tumboni kwa mama yako. Hiyo neema ilikutetea wakati mama yako alitaka kutoa mimba. Hiyo neema ilisimama kukutetea. Oh, hiyo neema ilisimama siku unazaliwa. Oh, risika manda rabashata. Mungu hakukutetea kwa sababu wewe ni mzuri. Alikutetea kwa sababu ya kitu alichokubebesha ndani yako. Na leo anakusaidia kwa kitu alichokubebesha ndani yako. Oh, na ndio maana anaita kwa neema ili mtu awaye yoyote asije akajidai ya kwamba ni kwa sababu naomba sana, ni kwa sababu nimetoka familia ya watumishi. No, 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 no. Oh, neema ya Mungu inaita sawa sawa na mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu alionayo juu ya maisha yako. Orobo sanda rabashaka rabasaka kanda rabashata rabasiki manda rabashata. Ninaona malaika, ninaona malaika ameshika vazi jeupe, kilemba cheupe, kilemba cheupe. Ninamuuliza hicho kilemba ni cha kazi gani? Ananiambia tunamrudishia neema aliyopoteza, aliyopoteza, aliyopoteza. Nguvu za Mungu zitashuka juu ya watu hapa kuwarudishia neema. Yes, yes. Ninaona watu watatu, malaika amesimama karibu nao. Ndio, wa kwanza huyu anavalishwa hicho kilemba, anavalishwa hicho kilemba tena, anavalishwa hicho kilemba tena kwa jina la Yesu. Yes, anavalishwa tena hicho kilemba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kaa kwanza, kaa kwanza tujifunze, kaa kwanza tujifunze, kaa kwanza tujifunze. Kanda rabashata risi manda rabashata riba sanda rabashata. Ninaona msichana ana neema ya uimbaji kubwa juu yake, lakini anaimba bafuni tu, hajawahi kuimba mbele za watu, hajawahi kuimba mbele za watu.
Na ninaona Mungu akisema hii neema alionayo sio ya kitaifa tu, ni ya kimataifa. Sauti yake itasikika kimataifa. Sauti yake itasikika kimataifa. Yes. Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Ndio. Yuko wapi huyo? Yuko wapi huyo? Anapokea kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu Yesu zinashuka juu yake. Anapokea, anapokea. Hiyo neema inaachiliwa tena juu yako. Pokea mahali uliko. Pokea, pokea mahali uliko. Pokea mahali uliko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yes. Yes. Andika jambo la pili. Andika jambo la pili. Andika jambo la pili. Kandarabashata. Jambo la pili. Andika, akiisha kukuita kwa neema yake, anakupitisha kwenye mateso kwa muda kidogo. Anakupitisha kwenye mateso kwa muda kidogo. Akiisha kukuita kwa neema yake, anakupitisha kwenye mateso kwa muda kidogo. Nakumbuka Mungu akisema muda kidogo, hana maana ya wiki moja. Siku moja ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa anaposema kwa muda kidogo, ni kipindi cha muda, lakini yeye anakiona kidogo. Wewe unaweza ukaona kama vile ni kipindi kikubwa kirefu, yeye anakiona ni kidogo. Unaweza ukaona kama vile umepita kwenye pito, kwenye vita, kwenye mateso kwa muda mrefu, yeye anasema ni kipindi kidogo. Unaweza ukaona kama vile Mungu amekuacha, umelia, umezarauliwa, umetemewa mate na watu wanakuuliza yuko wapi Mungu wako? Unatamani hata kesho ajionyeshe, unatamani hata kesho atoke. Yeye anasema ni muda kidogo. Kasome habari za Yesu. Na yeye aliachwa muda kidogo akiwa pale msalabani. Akasema Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona umeniacha? Wewe sio wa kwanza kuona kama vile Mungu amekuacha. Wewe sio wa kwanza. Hakuna mtu ana uzoefu wa kupita kwenye mateso, hayupo. Hayupo. Tunaweza tukasimama tukakwambia tuna nguvu, lakini hakuna mwanadamu ambaye ana uzoefu wa kupita kwenye mateso. Anaweza akacheka, lakini moyo unavuja damu. Anaweza akakuonyesha tabasamu, lakini moyoni anavuja damu kwa sababu ya mahali anakopita. Na kuna wengine ambao wakipita mahali pagumu hayawi matangazo ya TBC. Ananyamaza, analia tu kwa Mungu, akitoka mbele za watu wengine anacheka. Mwe kufikiri unaenda kwa mchungaji wako kuomba akuombee upate ada ya mtoto, alafu angekwambia yeye ana watoto watatu, hana hata shilingi 10 ya ada, lakini anabandika mkono anakuombea. Na kesho unashuhudia, mchungaji, namshukuru Mungu uliponiombea, Mungu wako ameonekana. Okay, lakini yeye Mungu wake amemnyamazia. Kaniulize mimi, siku moja nimebananishwa nikiwa bado nimepanga. Nimebananishwa, kodi ya nyumba imeisha, natakiwa nilipe 2,600,000 na natakiwa pia kulipa ada za watoto, shule zimefunguliwa 2,500,000. Kwa natakiwa kama milioni 5 hivi na ushehe. Nikiwa nimekata tamaa, mwenye nyumba ameshatupa, imebaki siku moja, kesho analiamsha. Haleluya. Ikaja familia moja, mke na mume wanalia kweli kweli mpaka makamasi. Anasema, mtumishi, tuombee. Yaani tunapita pagumu. Kaambia niwaombee nini? Ambia hatuna ada, shule zimefunguliwa. Ngambia shilingi ngapi? 400,000. Moyoni nikasema siji niwaambie. Nikasema pigeni magoti hapo niombe. Baada tu ya kuomba pale message kaingia. Tunaomba ututumie account namba yako, ile hela unayotudai. Wale niliowaombea walikuwa wanadai pesa nyingi nje, zaidi ya milioni 30. Ile hela uliyokuwa unatudai tunataka tukuingizie.
Ile message alipoiona, mtumishi, yani Mungu wako ana nguvu. Yani huyu mtu nimeshamdai miezi 6 amenyamaza, lakini baada ya maombi angalia message. Kaambia tuma account number wewe, acha maneno. Akatuma saa hiyo hiyo, yule mtu akafanya transfer. Saizi tuna simu. Message kaingia milioni 30. Nikasubiri atatoa sadaka ya shukrani. Nyie washarika nyie, wachungaji na watumishi wanaelewa na wainjilisti. Unamwombea Mkristo mpaka vidonda vya tumbo, anasahau kale kamstari kwamba mwanafunzi na amshirikishe mwalimu wake katika mema yote. Wale watu ase mtumishi, yani Mungu wako aise anatisha. Anatisha. Mtumishi, Mungu akubariki sana eh? Moyo nasema jamani, hata sadaka ya shukrani hamna. Wakainuka hao wakaondoka. Mwenye nyumba akaja jioni hiyo hiyo, nkongo, mtumishi, kesho kinaumana. Si kama unaelewa, umemwombea mwingine Mungu amefanya, alafu kwako amefanyaje? Ndio maana watumishi wanapitia vitu vingi vigumu kuliko hata jaribu lilonalo. Kuna mtu mmoja alituma message jana jioni, nikamwonyesha mtumishi hapa, akasema mtumishi, nafuatiliaga mafundisho yako. Hivi na wewe kweli unapita kwenye vipindi vigumu? Nikacheka tu, nikasema ungejua. Kumbuka tulichojifunza jana, waandaa meza mbele yangu machoni, meza moja mtesi, meza mbili watesi, meza tatu watesi, meza nne watesi, meza tano watesi. Kwa kila mtu ana watesi kulingana na meza alionayo. Unapotamani meza ya mwenzako, tamani na watesi wake. Natamani niimbe kama Msuya. Tamani hiyo, unapotamani hiyo meza ya uimbaji, tamani na watesi wake pia. Natamani nivae kola kama mchungaji so and so. Na Mungu wa neema yote akisha waita kwa neema yake, anasema nanyi mtapita kwenye mateso kwa muda kidogo. Na saa unateswa, Mungu ananyamaza. Kwa nini anaruhusu tuteswe? Ili wainuke watu waseme tumeishiwa, hatuna Mungu, watudhihaki. Akija kufanya mpaka sisimizi zitamtafuta Mungu wako. Okay, kuna mtu anasema sasa mtumishi ulilipaje kodi? Najua kuna mtu anauliza hilo swali. Roho Mtakatifu amenikumbusha. Hiyo nitaijibu kesho. Okay, kesho yake ilipofika, mama mwenye nyumba ameshaniambia saa 12 sharp analiamsha. Saa 1 asubuhi, saa 2 asubuhi, saa 3, saa 4 kimya, saa 5 kimya, saa 6 kimya, saa 7 kimya, saa 8 kimya. Mke wangu ni nesa ananiambia, mtumishi, mimi naenda kazini. Likiamka huko utanipigia. Imefika saa 10 simu ikaingia. Shalom, shalom mtumishi. Kasema shalom. Moyo umeinama. Mtumishi, sijui kama unanikumbuka. Kaambia, hebu nikumbushe. Mtumishi, uliniombeaga, yani nilikuwa na uvimbe yani wa uzazi. Mtumishi, nimeinama. Yani nasubiri point anayojaribu kusema. Namtafuta bado. Yes. Hey, mtumishi uliniombea, yani nilikuwa na hali mbaya, nilikuwa natakiwa kwenda India, yani tulikuwa tumeshakusanya. Anaongea kama cherehani. Kaambia, sasa bwana, Akasema, mtumishi, mimi na mume wangu tulikubaliana baada ya kupona kwamba gharama zote na nauli ambayo tungetumia India tutatoa sadaka ya shukrani kwako. Nikasema apostle. Nikasema mama uko wapi? Akasema Mlimani City, ila nina haraka tuonane kesho. Nikamwambia mama, hapo hapo dakika 3 ni nyingi. Dakika 3 ni nyingi, niko hapo. Na kipindi hicho nakaa Bunju, Bunju tu Mlimani City na foleni, sina usafiri. Ndio nikaelewa lile andiko, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Niliita mwendesha bodaboda nikakankaambia washa. Bwana asipoulinda mji akeshae washa. Naambia we overtake twende. Na wai muujiza. Nimefika Mlimani City pale, mama anaanza ushuhuda mrefu. Mimi akili zangu haziko kwenye ushuhuda. Mwe mnapunguzaga basi ushuhuda jamani. Msio mnaeleza ushuhuda. Hey, yani mtumishi, niliumwa miaka mingapi, mama yangu, dada yangu. Yani mimi akili haziko hapo. Sijasema mimi. Aya, tuache huo ushuhuda. Tuache huo ushuhuda huo. Kuna watu watasema mtumishi anapenda hela. Tuache huo, utanifuata inbox nitamalizia. Sema mkiisha kuteswa kwa muda kidogo. Ngoja nikazie hapa. Ngoja nikazie hapa. Mungu angekuwa anawabariki watu mafichoni, tusingeona, asingejulikana, asingepata utukufu. Ndio maana hata Ibrahimu ili awe baba wa imani, na leo tusimame na kusema habari zake, Mungu hakumpa mtoto akiwa kijana kama mimi. Alimpa mtoto baada ya kuzeeka miaka 100, na Sara ameshakoma kwa desturi ya wanawake. Huyu ndo Mungu tunayezungumza habari zake. Sio Mungu anakuponya kakikohozi. Hako hata jirani ashtuki. Tunataka story kwamba mtumishi, mke wangu alikuwa ameshakoma kwa desturi ya wanawake, lakini sasa ni mjamzito wa miezi 6. Wataanza kuulizana, hiyo mimba imeingiaje? Ameibebaje? Ase kweli una Mungu. Na watamtafuta. Na ndio maana hakuna mtu Mungu aliyembariki yani eti amelala maskini kesho umeamka tajiri. Hayupo. Every successful person has a painful story. Na hakuna utukufu bila kikombe, hakuna utukufu bila jaribu. Kadiri unavyotamani kuinuka ndivyo na mateso na majaribu yanaongezeka. Kadiri unavyotamani hatua moja zaidi ndivyo na maadui na watesi wanaongezeka. Kwa nini? Hakuna utukufu bila kikombe. Kwa hiyo unapotamani kuinuka, jiandae kupita kwenye kikombe cha mateso. Unapotamani hatua moja zaidi, jiandae kupita kwenye kikombe cha mateso. Jiandae tu kulia, jiandae kupita kwenye maumivu. Na sio kwamba Mungu haoni, no. Hayo maumivu yanakuandaa kwa ajili ya muujiza ulioko mbele yako. Na ukishafika pointi, jaribu au maumivu ya mahali unakopita yamekuwa makubwa kuliko jana, ujue muujiza wako umekaribia kwa jina la Yesu. Na ndio maana mwanamke akifika miezi 9, uchungu unaongezeka na uchovu unaongezeka na maumivu yanaongezeka. Miezi 6 alikuwa anaweza kuchati, miezi 9 anaweza akasahau hata kujibu message ya bibi wake. Kwa nini? Anakaribia kwenye saa ya kuzaa kitu, na saa ikikaribia na maumivu yanaongezeka, na watesi wanaongezeka, na jaribu linaongezeka, na machozi yanaongezeka.
Ukiona maumivu ya jaribu lako yameongezeka, uko karibu, uko karibu, muujiza wako umekaribia, baraka yako imekaribia. Na mimi nakuombea hakuna kukata tamaa kwa jina la Yesu. Mungu akutie nguvu mpaka jambo kubwa la baraka lizaliwe kwenye maisha yako. Sema amen. Sema amina. Sema akiisha kututesa kwa muda kidogo. Sasa jambo la tatu, andika jambo la tatu. Jambo la tatu tunamaliza. Jambo la tatu. Jambo la tatu, andika, baada ya kipindi cha kuteswa Mungu atajifunua kwako kama Mungu wako. Baada ya kipindi cha kuteswa au cha mateso, Mungu atajifunua kwako kama Mungu wako na kukutengeneza na kukuthibitisha na kukutia nguvu. Baada ya kipindi cha mateso, baada ya kipindi cha mateso, Mungu atajifunua kwako kama Mungu wako na kukutengeneza na kukuthibitisha na kukutia nguvu. Sasa twende haraka haraka tumalize vitu hapa vichache. Kwa anayekutengeneza sio wewe, ni Mungu mwenyewe anakutengeneza. Kipindi cha mateso ulikuwa unasema maneno, akijifunua kwako, akianza kukutengeneza, maneno yote anayafunga, anayafuta. Vinywa vyote vya waliokuwa wanakusema anavikamata, vinanyamaza kimya. Watu wote wanashangaa, huyu si walikuwa wanamsema hivi, huyu si walikuwa wanamsema hivi, mbona wale waliokuwa wanamsema hawasikiki tena? Mungu anakutengeneza. Mwambie jirani, Mungu anakutengeneza. Mwambie kwa sauti, Mungu anakutengeneza. Sasa andika Mwanzo 41 mstari wa 14 na tutasoma kwa sauti na ni mstari wetu wa mwisho. Mwanzo 41:14. Sasa uniruhusu haya mambo leo niyamalize ili kesho tuje kuomba. Mwanzo 41, fungua tusome pamoja haraka. Mwanzo 41 mstari wa 14, tukimbie haraka haraka ili tumalize. Mwanzo 41:14, msaidie anayeangalia yaliyomo. Kitabu cha Mwanzo kiko baada ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kuna watu hawasomagi Biblia. Kama umepaona sema amen. Haya, tusome kwa sauti kubwa, twende. Ndipo Farao akapeleka watu. Kwa sauti kubwa tena. Ndipo Farao akapeleka watu, akamuita Yusufu, wakamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Ni kipindi ambacho Yusufu yuko gerezani, amepita kwenye kipindi cha nini? Cha mateso. Baada ya kipindi cha mateso, Mungu amejifunua kwake. Farao anatuma watu wakamuite. Sasa hapa andika, Mungu anapojifunua kama Mungu wako na kukutengeneza, kuna mambo manne atayafanya kwako, na ndiyo tutakayoyaomba kesho. Kwa haya mambo ni agenda za maombi za kesho. Mungu anapojifunua kwako baada ya kipindi cha mateso, Mungu anapojifunua kwako kama Mungu wako na kukutengeneza, kuna mambo manne anayafanya kwako ambayo yako kwenye huu mstari wa Mwanzo 41:14. Mungu anapojifunua kama Mungu wako na kukutengeneza baada ya kipindi cha mateso, kuna mambo manne anayafanya kwako. Kumbuka nimekuambia anajifunua baada ya kuteswa. Kwa akijifunua kwako baada ya kipindi cha mateso, kuna mambo manne anayafanya. Jambo la kwanza, anakuinulia watu ambao hawaangalii unachopitia leo, ila wanaangalia ulichobeba kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, atainua watu kwa ajili yako ambao hawataangalia unachokipitia leo, hawataangalia watu wanasema nini juu yako leo, hawataangalia hali ulionayo leo, Wao wanaangalia ulichobeba, wao wanaangalia kile unachotakiwa kuwa ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yako. Wakati wengine wanasema huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai, huyu hafai, Mungu anasema nyie mkienda msiseme, msiangalie wanachosema, angalieni nilichombebesha, angalieni anavyotakiwa kuwa. Sema amina kama unanielewa. Sema amen. Na ndio maana kasome habari za Mariamu. Wakati ndugu zake wanasema umebeba haramu, umezini wewe, tangu lini Roho Mtakatifu akampa mtu mimba? Huyo Roho Mtakatifu alikupaje kupaje? Hebu eleza, mlikutanaje mpaka hiyo mimba ikaingia? Tangu tumekuwa vijana mpaka wazee hatujawahi kusikia Roho Mtakatifu amempa mimba binadamu. Wewe amekupaje kupaje Mariamu? Hebu eleza. Si useme tu kwamba umeanguka kwenye dhambi Mariamu. Wakamfukuza. Walipomfukuza, Mungu akamuinua Elizabeth. Elizabeth alipoinuliwa kwa Mariamu, hakuangalia wazazi wanasema nini, hakuangalia wazazi wamemfukuza, aliangalia Mariamu alichobeba. Akamwambia, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Kwa hiyo ukishapita kipindi cha mateso, Mungu anapokuja kukutengeneza, katika kipindi cha kutengenezwa anakuinulia watu ambao hawaangalii mahali unakopita, wanaangalia ulichobeba. Hawaangalii watu wanasema nini juu yako, wanaangalia ulichobebeshwa na Bwana. Oh, ndio maana Farao alituma watu kwenda gerezani waende wakamwite Yusufu. Sio kwa sababu hakusikia kwamba Yusufu ana kesi ya kubaka. No, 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 alisikia. Ila Farao aliangalia Yusufu alichobebeshwa, na majira ya alichobebeshwa yamefika, akatuma watu kwenda kumwita. Na kuna mtu uko hapa, Mungu anakuinulia hao watu kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akuinulie hao watu kwenye biashara, akuinulie hao watu kwenye familia, akuinulie hao watu kwenye kazi yako. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Oh, kama Farao alituma watu kumuita Yusufu, kuna watu wataitwa kutoka nchi za nje kuja Sanya Juu kwa ajili yako. Kuna watu watatumwa na Mungu kutoka Dar es Salaam, watakuja Sanya Juu na Mungu atawaelekeza mpaka kwenye biashara yako. Oh, hawatakuja kama wateja wa kawaida, watakuja kama malaika kwa ajili yako. Sema amina kama umenielewa. Oh, Mungu atawaelekeza mpaka nyumbani kwako, atawapa na kiu, watapita nyumbani kwako kuomba maji ya kunywa. Lakini kwa kweli, kwa kweli hiyo kiu ameileta Bwana ili aweze kukutana na Yusufu. Maana Yusufu leo ni mfungwa, lakini anatakiwa kuwa waziri mkuu wa Misri. Oh, leo wewe unakataliwa, lakini unatakiwa kuwa baraka ya familia. Oh, leo wewe unaumwa kansa, lakini unatakiwa kuivusha familia yako. Oh, sema amina kama unanielewa. Watu wote wamekukimbia, Mungu anatuma watu kwa ajili yako. Watu wote hawakuelewi, Mungu anatuma watu kwa ajili yako. Watu wote wamekubloko, Mungu anatuma watu wengine kwa ajili yako. Sema haleluya. Gonga na watu wawili, mwambie ulichobeba. Gonga na watu wawili watatu, mwambie ulichobeba. Watu wa Sanya Juu, haleluya. Inawezekana na mimi nimetumwa kwa ajili yako. Nasema inawezekana nimetumwa kwa ajili yako. Oh my God, my Lord. Wakati ndugu zako wamekukataa, Bwana anasema mpakeni mafuta awe baraka ya familia. Wakati mchumba amekukataa, Bwana ametutoa Dar es Salaam kukupaka mafuta kwa ajili ya kitu alichokubebesha, kwa ajili ya kitu alichokukusudia. Wanaokudharau leo, kesho watakusalimia kwa heshima. Wangapi wanasema amina hapa? Oh, wanayesema mbakaji leo, kesho watakupigia makofi, watasema waziri mkuu wa Misri. Osema amen. Pigia Yesu vigelegele, haleluya. Kaa kwanza kidogo, kaa kwanza kidogo, kaa kwanza kidogo. Nisikilize mtu wa Mungu. Wakati wengine wanasema cha nini, kuna watu wanasema tunakipata lini.
Wakati wengine wanasema hakifai, kuna watu wanasema tupate wapi mtu kama huyu? Ndio maana Yusufu mke wa Potifa alisema kijana wa hovyo, ila Mungu akamuinua Farao. Farao akasema tupate wapi mtu kama huyu? Na ndio maana usikate tamaa eti kuna mtu amekukataa leo. No, huyo sio Mungu. Kama Mungu hajakukataa, usikate tamaa kisa mwanadamu amekukataa. Kama Mungu anakuelewa, usivunjwe moyo na mwanadamu asiyekuelewa leo. Mke wa Potifa hakumuelewa Yusufu, ila Farao alimuelewa Yusufu. Mke wa Potifa alisema cha nini? Farao anasema nitakipata lini? Nitapata lini mtu kama Yusufu? Na ndio maana wakati kuna watu wamekukataa, Mungu anakuinulia watu wengine wa thamani zaidi. Wataona ulichobeba, watakukaribisha kwa amani, watakupokea kwa heshima, watakuombea kwa amani, watakupokea kwa machozi, kwa sababu wameona ulichobeba. Wameona ulichobeba, wameona baraka ulionayo, wameona akili ulionayo, wameona namna unavyojituma. My dear, usivunjwe moyo na aliyekukataa. Kuna watu tunaomba kwamba tunampata mtu kama wewe lini. Songa mbele kwa jina la Yesu. Na hao waliokukataa kuna siku watajuta kwamba hivi kwa nini tulimkataa? Hivi kwa nini tulimwacha? Hivi kwa nini hatukutengeneza naye amani? Kuna siku watajuta. It is just a matter of time. Mwamuzi wa haki ni Mungu, sio mwanadamu. Songa mbele kwa jina la Yesu. Unaacha kula eti kisa kuna mtu amekukataa. Mtumishi, sina appetite. Kwa nini? Fulani amenikataa. Hujakuwa. Ukikua utaelewa. Wakati wengine wanasema cha nini, kuna wengine wanasema tunakipataje? Tunakipata lini? Muda umeisha. Muda umeisha. Shika sadaka yako. Matatu tunamaliza kesho, alafu tunaingia kuomba. Shika sadaka yako. Lakini nikupe la pili, nikupe la pili, andika haraka haraka la pili. Angalau hii ya pili hii itatusaidia. Jambo la pili, andika anakutoa kwenye kila gereza lililokushikilia kwa muda mrefu na kukuzuia usiwe vile Mungu anavyotaka uwe. Anakutoa kwenye kila gereza lililokushikilia kwa muda mrefu na kukuzuia usiwe vile Mungu anavyotaka uwe. Yusufu alizuiliwa na gereza la Misri, Mungu akaenda kumtoa gerezani. Anakutoa kwenye kila gereza lililokushikilia kwa muda mrefu na kukuzuia usiwe vile Mungu anavyotaka uwe. Kwa hiyo kesho unaweza kaelewa maombi tulionayo kesho. Tutaomba Mungu akuinulie watu, lakini pia kila gereza lililokamata maisha yako, biashara yako, kibali chako, nyota yako, kesho hilo gereza litakuachia. Na tuko watumishi wengi hapa, kesho tutashirikiana kuhakikisha kwamba Yusufu Mungu amejifunua kwake kibinafsi. Walisema gereza limemzuia, kesho gereza linakuachia. Walisema hawezi kutoka tena kwenye hicho kifungo, hicho kifungo kesho kinakuachia. Mwambie jirani kesho. Na niombe wa mama na wadada, kesho vaa vizuri, kutakuwa na kubiringita hapa. Hatutaki ututoe kwenye uwepo wa Bwana, tumeokoka tunaenda mbinguni. Kwa vaa vizuri kesho. Ukiwa umekaa nyanyua sadaka yako kwa Bwana.
Ni mzuri wewe, ni mzuri wewe, Yesu wewe, ni mzuri, ni mzuri wewe, ni mzuri wewe, oh, ni mzuri wewe,
Yesu wewe,
Yesu wewe, ni mzuri. Mara ya mwisho, ni mzuri wewe,
ni mzuri wewe,
oh, ni mzuri wewe, Yesu wewe, ni mzuri. Mara ya mwisho, ni mzuri wewe,
mzuri wewe,
ni mzuri wewe,
ni mzuri wewe,
we Yesu wangu,
Yesu wewe,
ni mzuri, ni mzuri wewe,
mzuri wewe,
ni mzuri wewe,
ni mzuri wewe,
oh,
Yesu wewe,
ni mzuri
wewe.
Nyanyua sadaka yako juu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, jioni ya leo nimeshika sadaka hii, nimeshika sadaka hii.
Nimeshika sadaka, nimeshika sadaka.
Naomba e Bwana, kwa sadaka hii ukanionekanie.
Naomba kwa sadaka hii ukanionekanie.
Vyatosha e Bwana, watesi walivyouliza, yuko wapi Mungu wangu?
Vyatosha e Bwana, teso Yuko wapi Mungu wangu?
Vyatosha e Bwana, watesi wangu walivyouliza, yuko wapi Mungu wangu?
Tosha Wapi Mungu wangu?
E Yesu, kwa sadaka hii naomba uonekane kwangu.
Yesu, kwa sadaka hii